Una habari gani?
Habari.
Sawa bana, bado tunaendelea na mwezi wa historia ya watu weusi, Black History Month na
Mjukuu wa Sinti binti nani yule?
Siti binti Saad
Siti Bint Saad.
Mjukuu wake wewe.
Jana tulipiga, juzi tulipiga Lewi Sword Latma. Sasa leo nataka tumzungumzie mtu mmoja anaitwa Yasuke.
Yasuke.
Ushawahi kumsikia huyu Yasuke?
ndo tuambie.
Samurai huyo.
Yasuke inaaminika ndio huyu Yasuke alikuwa ni Mwafrika.
Mjapani wewe?
Na inaaminika kwamba huyu ndio Mwafrika wa kwanza kupewa cheo kile cha usamurai kule Japan. Yani the first black samurai alikuwa huyu Yasuke.
Na kuna gari zinaitwa Suzuki Samurai.
Zipo eh?
Zipo.
Ila samurai nadhani mnajua ni wale watu ambao wana utaalamu wa kuchezea panga wale.
Sha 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 sha.
Wanakuwa hatari sana, wanaweza kuchezea panga wakapita na watu hata 10 na. Sasa huyu Yasuke kumekuwa kuna debates tofauti tofauti kwamba origin yake hasa ilikuwa wapi. Wapo ambao wanasema ilitokea Sudani Kusini, wapo wanasema ilitokea Ethiopia, lakini ambayo imepitishwa na watu wengi inadaiwa huyu bwana alitokea kusini mwa Tanzania na kaskazini mwa Mozambiki. Na huyu bwana anaitwa Yasuke kwa sababu inaaminika kwamba alitokea kwenye kabila linaitwa Makua. Nadhani wa Makua unawajua.
Wa makua.
Sasa inaaminika kwamba baba yake alikuwa Makua, mama yake alikuwa Miao.
Au kunchinda kunilu huko huko.
Na haya makabila mawili yanapatikana kusini mwa Tanzania lakini pia kaskazini mwa Mozambiki. Sasa wanadai hata ile jina lake Yasuke lilitokana na ile kabila la Yao. Inadaiwa kwamba kule ile hiyo K kwa kule Japani ni kama suffix ambayo anaongezewa mwanaume. Kwa hiyo Yao na ile K ivyounganishwa nikatoka neno Yasuke.
Ah, wanaume wanaongezewa K.
Sasa ni kama suffix kwenye majina yao kule Japan wanaiongezea kama unavyosema. Nadhani umeelewa mwalimu unavyo
Kiambishi tamati.
kiambishi tamati kile cha mwisho naongezea mwishoni.
No suffix.
Yes. Yes. Kwa hiyo jina lake ndio likawa hilo Yasuke, na inaaminika alikwenda kule karne ya 16, lakini alikuwa ni mtu ambaye aliweka historia kubwa sana Japani. Naaminika yeye ndo alikuwa mtu ambaye aliweza kutransform namna ya kupigana kule Japani, namna ambavyo jeshi la Japani lilikuwa linapigana, kwa sababu huyu bwana alifika chini ya utawala wa bwana mmoja anaitwa Nobunaga. Na utawala huyu bwana Nobunaga unaaminika ndio ulikuwa utawala ambao uliunify Japan na kuifanya Japan kuwa kubwa, kuwa empire kubwa sana kule Asia. Lakini hayo yote yalifanikiwa kutokana na kazi ambayo alifanya huyu bwana Yasuke ambaye aliajiriwa kama msaidizi wake. Huyu bwana alitokea Tanzania huko kama nilivyokuambia, alipelekwa na wamishonari ambao walikuwa ni Wareno na walimpeleka kwanza India, baadaye wakampeleka Japan. Na alipofika kule Japan, baada ya kukubalika sasa na huyu mtawala kule Japan, akaanza kuwafundisha watu wengine namna ya kuchezea mapanga, namna ya kuchezea silaha, namna ya kuenda vitani na kushinda vita.
Mimi napenda sana sio hao wachezea mapanga. Napenda sana wanaochezea rungu.
Ndio.
Hasa nenda Umasaini, nenda Umasaini ndo zipo hizo.
Ndio watu ambao mimi nawakubali sana. Wanaochezea rungu.
Lungu hili au lungu kipepe?
Napenda wanaochezea rungu.
So mapanga hatari sana.
Sio mapanga haya, mapanga hatari sana ya.
Mapanga makali, lungu.
Basi warungu bado hawajapatikana.
Umasaini aende kule hadi
Rungu.
Ndio wapo
fimbo wanakuchapa, wanajua wanachapa fimbo wao.
watu wanaochezea rungu.
Kwa nini rungu lakini Osna?
Oh.
Kwa nini sio kisu?
Mimi naogopa hivyo vitu vingine.
Jioni ya leo.